Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na wanamuita usingizi wa Diamond Platnumz. Tuko hapa na wanamuita usingizi wa Diamond Platnumz. Si mwingine bali ni mwanadada Zuchu Zuhura Kopa, Mzanzibari huyo asiyekuwa na mbwembwe wala nini. Amenyoka mtoto kwa makini. Wanasema usingizi wa Diamond Platnumz, usingizi wa Diamond Platnumz. Sasa hapa bwana, kuna video ambayo imeweza kupostiwa. Tunafahamu Zuchu ni moja kati ya wanawake ambao kiukweli wanapondewa sana kwamba ni mbaya na nini, lakini ni anajikubali kupita kiasi. Yaani Zuchu licha ya kupondewa, oh Zuchu ni mbaya, Zuchu sijui nini, Zuchu sijui, lakini ni mwanamke ambaye anajikubali kupita kiasi, alafu hataki yale mambo mbwembwembwe, kujiweka makeup, mafilter, manini, masajari, sijui nini. No, yeye hivyo vitu havitaki, anataka akae natural. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa akiwa anacheza Zuchu, anakata mauno, akionyesha jinsi gani ambavyo alivyo mrembo, jinsi gani alivyo mzuri akiwa natural. Watu wanacheka kweli kweli, wanasema wowo halipo, lakini kanajikubali, kifua hakipo, lakini kanajikubali. Wanasema sura ya baba, lakini kanajikubali. Yakaja akasema usingizi wa Diamond Platnumz, awewe Zuchu ni mzuri bwana, umbo namba 8 hilo, alafu akacheka. Yakaja akasema kwamba unaweza kuta kweli Mange Kimambi alisema ya ukweli, we mtu gani wa 90 huna hata kifua jamani, wakati wengine yameshalala nyo. Yakaja akasema kwamba kadumaa huwa hakui na hakuna chochote kinachoendelea tena. Yakaja akasema jamani, maana ukiangalia hana udogo huo wa kusema ni mdogo, ana miaka 30 tayari kashafikisha, mtu hana hata maziwa kifuani kweli. Yakaja akasema mbona kawaida jamani, hana maziwa hiyo, hana maziwa hiyo ndo asili yake, huenda sababu hajanyonyesha pia, japo anaweza kunyonyesha na yasianguke. Huyu akaja akasema wewe wenye maziwa ya hivyo hata kwetu wapo, ila yanakuaga kama alivyo Uwoya, tena yanaitwa maziwa ya kifuu. Sio kifuani hakuna kabisa, kama ambavyo alivyo Zuchu yanakuwepo, lakini inakuwa ni kama mtoto wa mwaka 2008. Unaona bwana. Yakaja akasema lakini ukiangalia watoto wa mwaka 2018 asivyo na mizigo kifuani utazani wamezaliwa 90. Yakaja akasema ndo hapo sasa yupo dada, kwamba ndo hapo sasa, kwamba ndo huyo hapo sasa. Dada wapo vizuri, labda wewe ndo wa kwanza kumuona Zuchu, lakini huku mtaani kwetu watu wa hivyo wapo. Kwa hiyo kaja akasema ombeni kizazi chako kabla ya kuandika upuzi kama huo. Yakaja akasema kwamba sasa hapo kosa langu ni nini jamani? Anasema kwamba mimi nimesema hata mtaani kwetu wapo watu wa hivyo wenye matiti ya hivyo. Yakaja akasema kwamba acha ujinga, ana uzuri gani? Hana uzuri wowote. Anasema basi simba akikosa nyama anakula hata nyasi. Diamond Platnumz alikosa mwanamke akaamua kuwa hata na Zuchu. Yakaja akasema kweli kabisa. Anasema hiyo ya Dezo very cheap. Kwamba bwana Diamond Platnumz alienda kwa Zuchu wa Dezo alafu yuko cheap. Yakaja akasema kwamba da, kwa hiyo hapo mlango wa nyuma uko wazi. Na mwingine pia akaja akasema kwamba oh, dada wa taifa jamani, kwa hii taarifa hapana. Yakaja akasema ila Zoom nafiki. Yakaja akasema hicho kitako Aya bwana, Mange Kimambi alitoa taarifa za ajabu sana. Watu naona wamezingangania hapa. Kwa sababu kwamba unafiki huu jamani, haya sawa tumekubali anaumbwa namba 8. Yakaja akasema acha unafiki wewe, hebu sema ukweli. Kwa sababu kwamba mnafiki mkubwa wewe anaumbwa namba 8. Kwa sababu kwamba ila jamani huo ni ukorofi. Kwa sababu kwamba zambi zingine jamani zipite, moto sijaumbiwa mimi. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz naye sijui ana laana gani jamani, kwenda kumwacha Tanasha Donna Oketch kuja kuangukia hapa. Anasema pole zake. Sasa huyu bila makeup si mtu anakimbia kabisa. Yakaja akasema hakuna demo mbovu Tanzania kama Zuchu. Yakaja akasema kwamba na wewe hapo jamani. Huyu akaja akasema kwamba yani kame Aya bwana, kwamba nyuma hakuna tena kitu.
Yakaja akasema kwamba da Chibu kaacha. Yakaja akasema kwamba huyu hata si Muislamu atakufa vibaya huyu. Yaani mama yako badala atubu amuombee atulie aweze kuolewa, atoe sadaka afute maovu. Anasema kwamba yeye anasapoti binti yake, yuko uchi kabisa namna hii na mama yake ana like video zake. Anasema Khadija Kopa na kizazi chako Mungu awasimamie. Anasema mmepotoka kiukweli. Anasema kwamba huo ndo ukweli, rudini kwa Allah. Yakaja akasema kwamba Allah atuongoze sote, ila sio hali ya kumhukumu mtu mwenye kutoa hukumu ni Allah pekee. Kila mwanadamu huteleza, ni jukumu letu kuongozana. Allah atuongoze insha Allah kama umma bora. Yakaja akasema maskini wowowo hakuna kabisa. Yakaja akasema kwamba huwezi amini Diamond Platnumz halali wala maji hayanyweki bila kumuona Zuchu. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, nimecheka jamani, sema anajiamini kweli kweli na tukalio twake. Yakaja akasema wanaume jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba paja na kalio ni sawa. Yakaja akasema jikubali hata kama una minyambo uzembe kikubwa, unaumiza watu, we ishi tu. Kwamba bwana unatakiwa ujikubali hata kama una minyama uzembe, lakini kama kuna watu wanaumia kwa ajili yako, basi we jikubali tu na uishi, kwa sababu duniani bwana hapa usipojikubali wewe binafsi hamna mtu ambaye atakukubali. Unaona bwana, usipojikubali wewe binafsi hakuna mtu ambaye atakukubali. So yeah. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila huyu naye jamani, usikute Mange Kimambi anaongeaga ukweli, make du hata kalio huna, unajiaibisha sana wewe.